Kanuni ya 126 inasema hivi, kanuni yetu ya Bunge. Mjadala kuhusu hotuba ya bajeti ya serikali utakapomalizika, na tunaumaliza leo kwa mtoa hoja Mheshimiwa Waziri kuhitimisha hoja yake hapa, na tutaifanyia uamuzi. Spika atalihoji Bunge litoe uamuzi wake wa kupitisha au kutokupitisha bajeti ya serikali ili kukidhi matakwa ya ibara ya 90 ibara ndogo 2b ya Katiba. Na uamuzi huo wa Bunge wa kupitisha au kutokupitisha bajeti ya serikali utafanywa kwa kupiga kura ya wazi kwa kuita jina la mbunge mmoja mmoja. Ndivyo kanuni inavyosema. Na hiyo 90(2)(b) inasema Mheshimiwa Rais hatakuwa na uwezo wa kulivunja Bunge wakati wowote isipokuwa tu kama Bunge limekataa kupitisha bajeti iliyopendekezwa na serikali. Yaani leo hapa mkikataa hii bajeti, maanake mmejivunja, yani hampo. Na nyinyi wote mkiwa hampo na serikali nayo haipo automatically, kwa sababu serikali inaundwa kwa kuanzia na baraza hili la mawaziri ambalo lote liko humu ndani. Kwa hiyo kunakuwa hakuna kitu. Ni mwanzo wa vurugu kubwa ambayo haijapata kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana tunaloenda kulifanya. Nilipenda nisisitize hilo tuelewane kimsingi. Maana mwingine anaweza kafikiri ni mchezo wa kuigiza tu. Hapa sasa, na ndio maana nimekuja kukaa mwenyewe leo, nipo kabisa hapa. Hapa leo mtoto hatumwi dukani hapa.